Tabia ya polisi kula rushwa hapo awali ilionekana kuwa kibarua kigumu kuikomesha, hasa kwa maafisa wa trafiki, lakini sasa mambo yanaonekana kugeuka.
Wewe hiyo karatasi isipotee.
Mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Polisi Johnstone Kavuludi amefichua jinsi maafisa wa ngazi za juu wa polisi hupokea kiasi kikubwa cha pesa kutoka kwa wadogo wao kupitia njia za M-Pesa miongoni mwa mbinu nyingine.
There is lesser problem when it comes to the M-Pesa platform banking by police officers, but there is much more in their bank accounts that will suggest that some of them may not be doing very honest business.
Kavuludi alisema kuwa kuna maafisa wengi wa polisi katika eneo la kati mwa Kenya ambao wana magari ya kutoa huduma za kuyakokota magari mengine na hivyo kuathiri huduma kwa wananchi.
There are vehicles which are faulty or defective, and they need, whenever they arise and they need to be taken to an inspection center, police officers will always call on breakdown or salvage vehicles. They are dominated by certain individuals.
Na huku hayo yakijiri, maafisa sita wa polisi wa trafiki leo asubuhi walifikishwa katika mahakama ya kupambana na ufisadi hapa jijini Nairobi na kushtakiwa kwa kujaribu kupokea hongo kutoka kwa wahudumu wa magari. Katika kesi ya kwanza, Koplo Caroline Chelagat na David Maina wa kituo cha polisi cha Makongeni walikanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu Lawrence Mugambi na kuachiliwa wote kwa dhamana ya shilingi 30,000.
On the 28th day of January 2017.
Maafisa wengine wawili wa polisi Abdi Khalif Madobe na Shadrack Ngatia wa kituo cha polisi cha Makuyu walishtakiwa kwa kosa la kula rushwa kutoka kwa wahudumu hao wa magari katika barabara kuu ya Thika kuelekea Kenol. Wote walikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslim. Maafisa wengine wa polisi Seth Baraza na Evanson Mureithi kutoka kituo hicho cha polisi pia walishtakiwa kwa makosa kama hayo. Hassan Farah, Nipashe Wikendi, Nairobi.